Thamani ya mwanadamu iko wapi? Ni nini hasa mwanadamu anahitaji kwenye maisha? Ni kipi ambacho unakiona ni cha thamani? Unaweza ukasema ya kwamba pesa ina thamani, na kweli pesa ina thamani. Unaweza ukasema urafiki ambao umejenga na watu wengine ni wa thamani, na kweli una thamani. Unaweza ukasema jina lako na umaarufu ulionao una thamani. Ni kipi chenye thamani? Thamani ipo kwenye chakula, thamani ipo kwenye maji, thamani ipo kwenye vitu ambavyo tunavipenda. Ni kipi hasa chenye thamani? Utagundua ya kwamba hakuna chenye thamani tunachokiona kwenye maisha yetu. Vyote tulivyo navyo ni ubatili mtupu. Kama ni chakula, ni ubatili tu. Ni kweli tunakula, ni kweli tunakunywa, lakini bado ni ubatili. Vyote tutaviacha. Majina yetu yote yatabaki. Umaarufu tulionao nao unabaki. Vyote ni ubatili mtupu. Mhubiri anasema yote ni ubatili. Kipi chenye thamani kwenye ulimwengu? Ni nini hasa mwanadamu unapaswa kufanya kwa ajili ya kesho yako? Thamani yako ipo kwenye nini? Thamani yako ipo kwa watu wa aina gani? Ukimuuliza kila mtu anaona ni kile ambacho amekipa nafasi kubwa kwenye maisha yake, na ni kweli, hauwezi mlaumu. Lakini ukija ukitathmini katika maisha yetu kwa sasa, utagundua ya kwamba thamani haipo kabisa kwa mwanadamu. Kwa nini ninasema kwa namna hii? Ndugu zangu, rafiki zangu, wakubwa kwa wadogo, thamani haipo kwa vitu tulivyo navyo. Thamani haipo kwa yale maisha yetu ambayo tunajionea ya kwamba ni ya kwetu sisi wenyewe. Thamani ya kweli ipo ndani ya Kristo. Ndugu yangu, huenda hautotamani kulisikia hilo jina. Huenda unaona ya kwamba hakuna thamani yoyote. Lakini nakuhakikishia thamani yako haipo kwenye vitu vingine vyote ambavyo unaviona kwenye ulimwengu. Thamani yako ipo kwa Yesu Kristo. Siku ambapo unamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale ambapo unamchukulia yeye ni wa kwanza kabisa kuliko kitu kingine chochote, ndipo ambapo moyo wako utatambua ya kwamba una thamani kwenye ulimwengu. Thamani kwa watu wenye pesa wataiona pesa. Ukiondoa pesa, thamani haipo. Thamani haipo kwa majina yetu, kwa sababu majina yetu nayo yanabaki. Yote ni ubatili mtupu. Kitu pekee ambacho kitakufanya uwe mtu wa kipekee kwenye ulimwengu ni kuwa na Yesu Kristo. Pesa yako na thamani ya maisha yako, umaarufu wa jina lako, utakuwa na thamani pale ambapo umempa Yesu maisha. Na utapomtumikia katika roho na kweli, basi thamani yako itabaki kama alama kwenye ulimwengu. Tafadhali usibadilishe mfumo. Maisha yako ni ya kipekee sana. Jitahidi kuwa mtu wa tofauti. Thamani yako ipo ndani ya moyo wako. Kubali kumtumikia Yesu Kristo. Kubali kusimama kwa ajili yake. Kubali kumtumikia, maana yeye anajua thamani na nafasi ulionayo. Kama kweli alikubali kupigwa, alikubali kutukanwa, alikubali kutemewa mate, alikubali kuacha enzi, alikubali kujiona ya kwamba si Mungu tena, akakubali kushuka, asiwe kama Mungu tena, bali kama mwanadamu, ingali ya kwamba alikuwa na uungu ndani yake.
Hakujiona kama wa thamani, akakuona wewe ni wa thamani hata akaitoa nafsi yake kwa ajili yako. Usione ni kitu cha kawaida. Ni nani ambaye anaweza akaacha maisha yake mazuri kwenye huu ulimwengu akakubali atoe kila kitu alichonacho kwa ajili yako? Thamani yako ipo kwa Yesu peke yake. Ni nani ambaye anaweza akakupa thamani zaidi yake? Huyu ambaye alikubali kupigwa kiasi kwamba akapoteza umbo kama mwanadamu. Alipigwa akasulubiwa, alipigwa akateswa, alipigwa akakataliwa. Lakini hiyo ni kwa ajili ya kuileta nafsi yako kwa Baba. Tazama ni kwa namna gani ili pendo lilivyokuu kwenye ulimwengu. Pendo la kipekee sana. Ninatamani uwe na muda wa kutafakari, uwe na muda wa kujiuliza tena. Natamani uwe ni mtu ambaye utachukua nafasi ya kukumbuka ya kwamba peke yake tu ndio ambaye amekupa thamani kuliko mtu mwingine yoyote wala kitu kingine chochote. Huwezi kuongezewa thamani kwenye ulimwengu kwa vitu ulivyo navyo, wala jina lako halina uwezo wa kuongeza hata theluthi kidogo tu ya thamani ile ambayo aliitoa Yesu Kristo. Kubali hivi leo, wewe ni mtu wa kipekee sana. Natamani utambue ya kwamba Mungu alikuumba wewe kwa kusudi. Nami ninatamani iwepo nafasi kubwa kwa ajili yako, kwamba kuanzia leo na maisha yako ya sasa yawe ya tofauti kwa kumtumikia Kristo katika roho na kweli. Natamani thamani yako isipotee kamwe. Natamani thamani yako isiondoshwe, bali ikumbukwe kama alama ya kwamba ulimtumikia Mungu katika roho na kweli. Mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, baba yangu, natamani tengeneza thamani kwenye maisha yako kwa kuwa karibu na Yesu Kristo. Kama yeye alikubali kuacha vyote kwa ajili yako, basi kubali hata wewe kupoteza kila kitu kwa ajili yake. Biblia inasema ya kwamba itamfaidia nini mtu akipata faida ya ulimwengu huu wote akaipoteza thamani ya nafsi yake? Haimfaidii chochote. Kwa hiyo pata yote, lakini ukubali ya kwamba katika yote ulionayo uwe na Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Lambert Bayana na hii ni Lambert Bayana Global Network.